Marufuku ya sigara maeneo ya wazi bado mfupa mgumu. Habari inatoka jijini Dar es Salaam ambako kunaambiwa licha ya sheria ya udhibiti wa tumbaku ya mwaka 2003 kukataza uvutaji wa sigara hadharani, sheria hiyo bado imekuwa mfupa mgumu. Tusaidiane. Iko sheria ambayo inakataza watu kuvuta sigara maeneo ya wazi. Unafikiri kwa nini hii sheria inakuwa mfupa mgumu kuzuia au watu kuwaelezea kwamba jamani, msivute sigara maeneo ya wazi? Ndio. Tuongee, kuna madhara.
Kwanza ni uraibu wa wavuta sigara wenyewe. Wana ule uraibu. Wao anahisi anapohitaji kuvuta anatakiwa avute sehemu yoyote. Lakini la pili, amini nakwambia Mohamed, kuna watu hawajui kama kuna hiyo sheria. Na kama kuna watu pia ambao wanakerwa, na sio kama, yani watu wanakerwa na hiyo harufu ya sigara ambayo wewe unavuta mwenzako havuti. Si ndio? Huenda huyu anayekerwa pia na yeye hajui kama kuna sheria. Lakini pia ikumbukwe hapa tulikuwa na kamanda wa polisi wiki hii, si ndio? Alituambia hapa akasema mhalifu unaweza kumkamata.
Kamanda wa polisi
SGR tulikuwa tunazungumzia SGR hapa, miundombinu ya reli.
wale wa polisi wa reli.
Wale polisi wa reli.
Ukisema kamanda wa polisi Dodoma unamzungumzia Katabazi.
Sawa, wale, yes, wale wa reli, miundombinu ya reli.
Ndio kamanda peke yake.
Alisema ukitaka unaruhusiwa kisheria kumkamata mhalifu, si ndio? Sasa wewe unaivuta sigara mbele ya au hadharani kwenye maeneo ya wazi, wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine, kwa sababu sheria imeweka misingi yake pale, wewe unakiuka sheria. Sasa mimi niseme tu jambo moja. Sawa bwana. Mimi hapa ukavuta sigara kwenye eneo la wazi karibu yangu mimi hapa, kama naweza kukamata na kukamata.
Msikilizaji, nayo tuambie hapa, wavuta sigara waoni huko mtaani kwenu? Samia, tusaidiane hapa. Ni kwamba Wizara ya Afya tayari na Bunge imeshapitisha sheria ya udhibiti wa tumbaku ambayo inajulikana kama The Tobacco Product Regulation Act of 20003 ambayo imetoa katazo la uvutaji wa sigara hadharani. Sasa sheria hiyo imezuia matangazo ya tumbaku na bidhaa zitokanazo na tumbaku kwenye maeneo ya umma ikiwemo vyombo vya habari, billboards na kwenye matamasha mbalimbali. Lakini vile vile tumetakiwa Watanzania tuwe mabalozi wa udhibiti wa tumbaku katika jamii ili kusaidia wananchi kupata magonjwa yasiyoambukiza. Na utafiti unaonyesha kwamba kuna aina mbili za wavutaji. They are active smokers na wale passive.
Na wale wa rejareja passive.
Just listen.
Okay.
Yani listen. There are two types of smokers.
Okay.
There are active smokers, yani yule ambaye unamshika ameishika kabisa ile sigara yake. Yo yo. Huyo, alafu kuna wale wengine wanaitwa passive, yani kwamba yule akishavuta akablow ule moshi ule, wale wengine nao wanavuta. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba wale wanaovuta wale kama passive, wale wanaovuta moshi baada ya mvutaji kuvuta wanakufa wengi kuliko wale ambao wanavuta wenyewe.
Wanavuta. Wanavuta wenyewe.
Tusaidiane hapa. Tunafanyaje sasa kama wanajamii? Tumetakiwa wote tudhibiti, tuwe mabalozi
Kwanza tukubaliane kama ni elimu ya
ili kusaidia wananchi wasipate magonjwa yasiyoambukiza.
yes.
Tunafanyaje?
Tukubaliane kama ni elimu tunatoa, lakini bado hatujafanikiwa kwenye eneo hilo.
Elimu bado hatujafanikiwa.
Kwa hiyo tuzidi kutoa elimu juu ya madhara ya uvutaji wa sigara, lakini kama itoshi, serikali pia ina wajibu wa kuwekeza sasa namna ya kuwasaidia wale ambao tayari ni waraibu, yaani hawezi kuacha kirahisi, anasaidikaje ili huyo atusaidie.
Wameweka mabango, uvutaji wa sigara ni hatari, lakini bado watu wana
Sasa sigara ni shida ni kwamba ukishakuwa mraibu Ali Mohamed, ni kwamba ni kitu ambacho sio cha kuacha kirahisi. Sio, unaelewa? Ndio maana kuna mtu
Sasa okay, kwa nini wasijifiche basi ili wasituue si wengine ambao hatuvuti sigara?
sasa ndo shida hiyo inapokuja kwamba mimi ni mraibu, kwa hiyo nafikiri kila ninapohitaji, kila ninapohisi nahitaji sigara, naona ni sawa kuvuta. Ndio maana hata ukitembelea kwenye vijio vya kahawa kuna watu wanavuta sigara pale kwenye kijiwe cha kahawa na ana amani kabisa.
Ni kweli.
Sasa wewe mwenye kijiwe mwambie, lakini pia sisi wananchi kwa wananchi tuambiane, bwana oya unazingua, hii haifai hapa, kavute huko. Sasa huyo anafanya hivyo, wewe umwambii.
Wengine sasa maeneo ya wazi ukuta mwingine mtu tuko baa, mtu amekaa pale pembeni naye anavuta sigara yake, unafanyaje?
Aha. Sasa tena kama bando changamoto.
Tunakuta tuko baa, mtu kaleta shisha, linapigwa shisha pale, mtu akivuta ile shisha yake, wote tukitoka pale perfume zetu zote hazinukii, tunanukia puya tu la shisha.
Wote tunanukia shisha.
Na hebu niambie, tunafanyaje? Msaidiane jamani.
Kwanza kwa mfano kwa
Je, ukikutana na mtu anavuta sigara barabarani utamfanyaje?
Sasa huyo ukikutana naye kama ni njiani, ukikutana naye kiuhalisia tu, uhalisia huwezi kumfanya chochote.
Unaiputa.
Hauwezi ukiiputa, hiyo ni kesi nyingine. Hiyo ni kiuhalisia, tunazungumza ule uhalisia.
Tunamfanyaje sasa? Mimi sitaki sigara, anatuua.
Mimi nakusimamisha bwana, sikia, unaharibu hali ya hewa ndugu yangu.
Namfanyaje? No, unatuua.
Mimi situmii sigara, unatuua.
Ondoka kwako na mkeo ndani uwe pamoja.
Nenda kavute kwako. Lakini pia kwa maeneo ya starehe kama baa ulizosema, muandae hizo cigarette chamber. Hao wavutaji wavute huko kwenye chemba zao, hizo shisha chamber ziwepo huko.
Kabisa.
Sio mnatuunganisha na sisi wengine ambao tumekuja kutulia, tu fly, tumekuja kutulia tu refresh mind. Huyu anakuja na shisha yake, huyu anakuja na alafu
Sasa tulikuwa tumekaa sehemu moja ya burudani kama hivyo unavyosema.
yeah.
Sasa akatokea miongoni mwa watu tuliokuwa tumekaa nao, yeye anavuta sigara. Kwa hiyo akamuuliza yule mhudumu, vipi? Naweza nikawasha hapa? Yule mhudumu huwezi amini, alimwambia wewe washa tu.
Unaona
Hamna neno, na ni eneo ambalo unaona kabisa kwamba huyu akiiwasha huyu sigara akablow moshi.
sisi wote hapa.
Wote.
Lakini pia kuna zile no smoking caution.
Na upaka. Akasema kama una mzumzumu huko.
Unasikia? Kuna zile no smoking caution zile.
Ndio.
Si ndio?
Zile alama zile za kwamba usivute sigara.
Ziwepo kila kona. Zile alama na msiziweke kwa Kiingereza.
Hiyo alama iko mpaka kwenye box ya sigara na bado mtu anavuta sigara.
Lakini pia msiziweke kwa Kiingereza. Ziwekeni kwa Kiswahili kabisa.
Ai, andiko kwa Kiswahili.
Bwana, hairuhusiwi kuvuta sigara hapa. Mwambie kabisa. Si ndio? Sasa hivi na zenyewe nyingi zipo no smoking, no smoking, no smoking.
Ni kweli. Haya, msikilizaji.
Shida hiyo.